Migori, karibu sana.
Hapa kazi tu. Migori oye! Ndugu zangu, hapa ni mara yangu ya tatu kupita. Napenda nichukue nafasi hii tena kuwashukuru. Kuwashukuru kwa jinsi ninyi wana Migori mnavyoendelea kushirikiana na serikali ya awamu ya tano katika kuleta maendeleo yenu. Hongereni sana, hongereni sana. Migori pameanza kubadilika. Lakini napenda nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutoa maelezo mazuri, na bahati nzuri mna mbunge mzuri Lukuvi. Lakini napenda kumshukuru diwani wa CCM wa viti maalum wa tarafa hapa, na ninamshukuru Mheshimiwa diwani wa Chadema kwa kuzungumza ukweli kwamba haya yametekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana Mheshimiwa diwani wa Chadema. Ninachotaka kuambia ndugu zangu, tuliahidi ni lazima tuyatekeleze. Tulisema sisi tukichaguliwa tutakuwa watumishi wa Watanzania wote. Na ndio maana hata nilipopita hapa nikaichukua hela yangu ya mshahara nikachangia shule ili kusudi walimu wanaofundisha hapa waweze kufaidika na matunda ya maendeleo ya nchi yetu. Jimbo hili la Isimani lilikuwa jimbo jipya, lakini limepata maendeleo makubwa sana. Nataka niwaambie, mwaka alioingia Lukuvi kwenye ubunge mlipomchagua, na mimi ndio mwaka ule ule nilipochaguliwa kwenye jimbo langu la Chato. Kwa hiyo mbunge wenu ninamjua sana, na tulipoingia tu ndani tukateuliwa na Mheshimiwa Mkapa, yeye akawa naibu waziri na mimi nikawa naibu waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Lukuvi ninamfahamu. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwamba jimbo hili la Isimani limebadilika sana. Endeleeni kusimama imara, na napenda kuwapongeza viongozi wenzenu mlionao hapa. Yuko mkuu wa mkoa, yuko mkuu wa wilaya, yuko mwenyekiti wa CCM wa mkoa, wako viongozi mbalimbali ambao tumefuatana nao katika kuhakikisha sisi ni lazima twende kwa wananchi walio wa chini kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Mmezungumza kwamba swala la maji ambapo zaidi ya bilioni 1 na ushe zimeshawekwa hapa na maji sasa sio tatizo. Shule mpaka mna shule ya high school hapa Migori. Hospitali ndio limekuwa tatizo. Umeme upo na mnazungumza umeme, labda voltage tu kidogo ziongezwe. Sasa mmepata umeme, mmepata maji, mmepata barabara, mmebakiza kitu kimoja cha hospitali. Shule zipo na watoto hawalipi ada. Ada inalipwa na serikali. Zaidi ya bilioni 23.8 zinatolewa kila mwaka kwa ajili ya kuwasomesha hawa. Sasa mimi na mambo mawili. Swala la kwanza ni hiki kituo cha afya ambacho mmeomba. Ni bahati mbaya waziri wa afya sinaye hapa, lakini natambua umuhimu wa kina mama hawa ambao ndio walituzaa. Na bahati nzuri mna mbunge hapa maarufu wa siku nyingi ambaye alikuwa anahudumia, alikuwa kwenye kamati ya ustawi wa jamii na mambo ya ukimwi, si ndio mama? Naye yuko hapa. Mimi Migori ninaipenda. Sasa sijui nifanyeje tu. Mko watu wangapi hapa? Hii tarafa ina watu wangapi? Kata ina watu 18,000. Ngoja niwasaidie bana hapa, kwa sababu na Lukuvi yuko hapa tena Muhehe asije akajinyonga hapa hapa. Basi nitatoa maagizo kituo cha afya hapa cha shilingi milioni 400 kijengwe hapa. Kwa hiyo kitajumulisha hata yale majengo yenu ya kuchangia changia. Nitakwenda kutoa instruction kwa waziri wa afya, milioni 400 zitatua hapa zijenge kituo cha afya. Na kile kituo cha afya kitakachojengwa ni lazima kiwe kinafanya na operation kwa sababu umeme uko hapa. Migori oye!
Migori safi! Ili vijana wetu hao wanatibiwa hapa, wanaoumizwa na viboko nao wanakuja hapa, wanaopata ajali barabarani wakatibiwe hapa, wakina mama wanaojifungua waende pale. Migori oye! Lakini ndugu zangu wa Migori, lazima niwaeleze kitu kimoja kuhusu uvuvi. Najua mnanikumbuka miaka ya nyuma, si mnanikumbuka jamani? Ngoja nitoe na kofia kabisa mnikumbuke. Mnanikumbuka eh? Hapa nilikuja nikateketeza nyavu, nikazichoma nyavu za uvuvi haramu. Niendelee kutoa msisitizo ndugu zangu, serikali ya awamu ya tano inawapenda sana, hata mimi ninawapenda sana, lakini uvuvi haramu hauwezi ukawa uvuvi endelevu katika maisha yetu. Nimeambiwa Migori mmejirekebisha sana, na wamemwomba waziri aje achome nyavu za wageni wengine. Basi ninyi watu wazuri, zuieni uvuvi haramu. Mahali palipo na uvuvi haramu, samaki wale wote wataisha. Sijui tutakuwa tunavua nini. Na bahati mbaya hapa Migori, wakati nakuja kuchoma hapa, mmoja wa wahusika wakuu wa uvuvi haramu alikuwa ofisa uvuvi na tulimfukuza. Sasa kama mmeshajirekebisha katika uvuvi haramu, mimi nawapongeza, kwa sababu ukimvua samaki ambaye hajakomaa, maana yake hata mayai yake hatazaa tena. Kwa hiyo itafika mahali Migori ambayo inategemea uvuvi hapa itashindwa kuendelea. Na sisi wote tulioko hapa ni wahamiaji wengi. Hapa ninafahamu kuna watani zangu wa Ngoni wengi kweli. Nasema uongo jamani? Wanyasa wapo, Wajaruo wapo, Wasukuma wapo na kadhalika, lakini wote wameletwa kwa ajili ya bwawa. Tulitunze hili bwawa, tulitunze. Kwa hiyo nimefurahi kusikia kwamba uvuvi haramu sasa haupo hapa, mnatumia uvuvi unaokubalika. Migori oye! La pili, nimetoka kule Isimani kuanzia Nyang'oro, nimeona mazao yanavyokauka mahindi kwenye mabonde bonde huku ndiko mahindi yameanza kupatikana patikana. Niwaombe ndugu zangu wa Isimani, niwaombe ndugu zangu wa Migori, tusiwe tunakimbilia tu kulima mahindi. Sasa tuanze kulima mazao yanayohimili ukame. Wale waliolima mahindi na yakakauka kule Nyang'oro, wangekuwa wamelima viazi vingekuwa vimeiva, wangekuwa wamelima uwele wangepata, wangekuwa wamelima ulezi wangepata. Niwaombe ndugu zangu, watani zangu, tuanze kubadilika. Mvua tulizokuwa tumezizoea katika miaka ya nyuma, ambapo mvua zinanyesha kwa mfululizo tunapata mahindi, majira yamebadilika. Ni vyema tukaanza kulima mazao yanayohimili ukame. Ungepata viazi vyako utakwenda kubadilisha na walioivisha mahindi kule kusini. Ukiwa hutaki kula ugali wa uwele, utabadilisha na wenye mahindi wanaotoka Njombe. Hiyo ndiyo biashara ya sasa hivi. Tunatakiwa tuendane na hali halisi ya majira yanavyobadilika. Ninajua mvua zimeanza kunyeshanyesha kidogo, basi tujitahidi tulime mazao yanayohimili ukame. Tusikimbilie kulima mahindi. Mahindi yanachukua muda mrefu, na yakishaanza kuweka uwerewere, jua linakuja alafu inakauka, mnakuwa mnapoteza nguvu zenu bila kupata matokeo yake. Migori oye! Migori oye! Mimi nafikiri mengine tunaendelea vizuri na ninyi mnaendelea vizuri, endeleeni kuchapa kazi. Mungu awajalie sana, tuendelee kushikamana wote. Maendeleo hayana chama, na mimi ni rais wa Watanzania wote, Lukuvi ni mbunge wa Watanzania wote, lakini ni ukweli ambao sitaki kuwaficha.
Kwamba chama ambacho kitatekeleza matakwa ya wananchi wote ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo endeleeni kuchapa kazi, Migoli iendelee kupanda mbele, na ninafurahi Migoli sasa hivi pamebadilika, nyumba za bati nyingi, shule panapendeza. Kwa hiyo Migoli oye oye oye! Migoli oye! Tanzania oye! CCM oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana, asanteni. Sasa ngoja niendelee kwenye mikutano mingine, au mna ishu nyingine? Mbona mmekaa kama kimya kimya eh? Naona kuna kitu hivi mmekificha ficha humo ndani. Hebu njoo wewe mama, wewe hapa, hebu kasimame hapo ueleze kero zako. Ila hapa Migoli
Kwa majina anaitwa Zuru Kidogo unaambiwa ushuru tenga dogo ni mpaka shilingi 50,000. Je, sisi akina mama tutaweza kusomesha watoto? Kwa sababu mradi huu inaonekana mkurugenzi, kuna mwekezaji ambaye amemweka hapa ndio anatutesa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo hapa kwetu kwenye kata ya Migoli. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, kaa hapo hapo, mkurugenzi njoo hapa. Kwa nini unawatesa wakina mama na biashara zao ndogo ndogo?
Mheshimiwa Rais, niliyesimama mbele yako naitwa Robert Masunya, ndiye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa sheria ndogo iliyotungwa mwaka 2017 na kusainiwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Simbachawene, iliainisha aina zote za ushuru na viwango kulingana na vifungashio. Kuna vifungashio vya kuanzia kilo 10 mpaka kilo 500 sasa hivi wanafungasha tenga la kilo 500. Kwa hiyo kiwango kile kimerenji kutokana na hizo kilograms na vifungashio mpaka kufikia 50,000. Ukiangalia sheria hiyo inataja wazi kwamba viwango hivyo vinatakiwa kutozwa na vimepitia kwenye mchakato sahihi vya utozaji. Kwa hiyo mimi ni msimamizi wa sheria hiyo ambayo nilikwisha fika na hapa nikawaelimisha kwamba kama ni swala la kwamba sheria inaonekana inasumbua, tunaanza mchakato, lazima tuanze mchakato mzima ambao tutakwenda mpaka mwenye waziri mwenye dhamana atakapofikia hatua ya kusema labda ameridhia viwango hivyo.
Kwa hiyo wanaolipa 50,000 ni kilo ngapi za samaki?
Ni kilo 500 tenga,
Kilo 500 ndio inatoza
50,000.
Zikiwa kilo 20
Mheshimiwa Rais, zikiwa kilo 20 ni sawa na shilingi 15,000.
Huyo anayekusanya hizo ushuru ni nani?
Mheshimiwa Rais, hapa kuna wakala ambaye anakusanya hizo fedha na kwamba tunamsimamia sisi.
Huyo wakala huwa analeta kiasi gani kwa mwezi?
Wakati wa nyuma, kabla hatujasimamia vizuri hii sheria, baada ya kuwa watu wamekuwa na tabia ya kukwepa ushuru, walikuwa wanaleta shilingi milioni 8 hadi 10 kwa mwezi, kwa wiki.
Kwa sasa ni ngapi?
Kwa sasa hivi tunakusanya zaidi ya milioni 15 hadi 20.
Sasa Migoli oye! Ninashukuru mmelizungumza hili. Unajua serikali tunayoiongoza, lengo letu kubwa ni kupunguza kero za wananchi. Wewe mama ulitozwa hela ngapi? Ulikuwa na kilo ngapi? Wewe sema tu kweli.
Nilikuwa na kilo 40, nilitoa 25 kwa kilo 40 ya samaki. Samaki ni wakubwa na nina leseni ya biashara, nina kitambulisho cha biashara, lakini bado nalipia ushuru mkubwa. Faida yangu mimi ndio hiyo shilingi 25,000.
Mwenyekiti wa kanseli yuko hapa. Mwenyekiti wa kanseli yuko hapa. Mimi naona hapa kuna tatizo. Kuna tatizo kwa sababu mahali wanapovua samaki sio Migoli tu. Hata kwetu Chato wanavua samaki. Maeneo mengi wanavua samaki, lakini hatuwezi tukatumia hili bwawa tukawa tunawanyanyasa watu kwa sababu ya kisingizio cha sheria.
Ile sheria, mkurugenzi, mlikaa na waheshimiwa madiwani, na mlipokaa na waheshimiwa madiwani mkaipeleka, ndio ikasainiwa na Simbachawene. Msingepeleka hivyo, isingekuwa hivyo. Na diwani, hebu diwani njoo hapa diwani. Unajua ndio matatizo yenu, mnachagua watu saa nyingine wanawapa shida. Diwani njoo hapa. Mwambie diwani aje hapa. Kwa nini wananchi wa hapa wanatozwa bei hiyo na wewe upo diwani?
Mheshimiwa Rais, naomba nieleze ukweli.
Sema ukweli.
Hicho anachokizungumzia mkurugenzi, mabadiliko ya sheria 2017, ukienda kuangalia Hansard, ilikuwa ni hotuba ya waziri wa fedha ambaye kwa dhamana ana mamlaka ya kufanya marekebisho kwenye hiyo sheria. Sasa Mheshimiwa Rais, ukienda kuangalia ile Hansard, kwenye tozo lilikuwa likizungumzia halmashauri zikusanye 5% ya thamani ya mauzo. Waziri mwenye dhamana akapunguza kutoka 5% mpaka 3 kwa mazao ya biashara. Pia akapunguza kutoka 5 mpaka 2 kwa mazao ya chakula. Kwa hiyo kilichofanyika na hii halmashauri sio jambo ambalo lilikaa, sio jambo ambalo madiwani walikaa, na ndio maana watu wamekuwa wakilalamikia, na mimi mkurugenzi nilimtumia. Ambacho kilifanyika, Mheshimiwa Rais, mkurugenzi aliteua kikosi cha task force kiweze kufanya uchanganuzi namna ya ukusanyaji mapato. Kile kikosi kazi baada ya kurudisha ule mrejesho, kabla hakijapita kwenye mchakato ambao unatakiwa kwa mujibu wa taratibu za baraza, moja kwa moja wamekuja kubadilisha zile takwimu kwenye mashine. Anaambiwa toe shilingi wameamua hili jambo lisema, Mheshimiwa Rais, ni vizuri likawa wazi.
Wanaopigwa ribiti wako wapi wengine wakina mama? Haya, sasa nataka tulimalize hili swala. Sheria, mimi ni waziri pia wa TAMISEMI. Mmenielewa? Lakini mimi ni rais, lakini waziri wa TAMISEMI pia. Kwa hiyo mkurugenzi, peleka hii sheria ya hapa mkafanya amendment kwenye baraza lenu la madiwani. Nataka mkuu wa mkoa na mheshimiwa mbunge na ma-DC mkalisimamie hili, mkafanya amendment. Wananchi wa hapa Migori hawawezi wakanyanyaswa kiasi hiki. Huwezi ukawa na kilo 10 au kilo 20 unalipa hela hizo zote wakati huyo huyo mtu ana leseni. Maana yake unamtoza ushuru mara mbili. Lakini pia huyu anayewakusanyia, tafuteni mtu ninyi wenyewe mkusanye hapa, kwa sababu huyu mtu kwa vyovyote atakusanya zaidi hata kwa watu ambao wasiostahili, ili kusudi apate percentage za kumbakizia ninyi. Ninyi kama mmekosa wafanyakazi, watendaji wa kata na wanani wakusanya hapa kodi, waacheni wafanye kazi bure. Kwa hiyo mkurugenzi, nakuagiza, umenielewa? Hii bei ambayo unaitoza hapa haiwezi kukubalika. Lazima mkakae, kakaeni hata kama hakuna diwani anayewatetea, lakini kakaeni madiwani wote, mkuu wa wilaya akalisimamia hili, mkafanya amendment. Kama amendment zile zilisainiwa na waziri wa TAMISEMI, mzilete hata kwa mikono. Mbunge yuko hapa ambaye naye ni waziri, tutakuja kumfanya mabadiliko. Migori wewe, mama, nakupongeza sana kwa kuzungumza ukweli. Unauza tufuru pale, unatozwa ushuru, haiwezekani. Lakini kitu kingine cha pili, niwape njia nzuri wakina mama na wakina baba. Nimeanza kutoa vitambulisho. Ukiwa na kitambulisho kile, nataka niwaambie, hakuna mtu wa kudai hela. Nisikilizeni basi. Wewe kama unauza afuru zako pale, kama unauza sato zako pale, kivai kitambulisho. Narudia kuzungumza leo. Uza pale, asitokee mtu yoyote wa kukudai hata senti 5. Kile kitambulisho umekinunua kwa 20,000, maana yake umeshalipia kwa mwaka mzima. Ninafahamu hivi vitambulisho wakurugenzi na watendaji wa halmashauri hawavitaki. Najua hawavitaki. Mimi nilichaguliwa kwa ajili ya watu maskini. Nitoe wito, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, simamieni hili. Kero hizi zisingekuwepo. Akishapewa kitambulisho, Maana yake ameshalipa kodi. Hata akiuza pale usimdai hata 500. Usimdai hata sumuni akishavaa kitambulisho. Na wanaopewa vitambulisho ni wale ambao mitaji yao haizidi milioni 4. Ninavyomwona huyo mama sina uhakika kama ana mtaji zaidi ya milioni 4. Wangapi hapo wana mitaji ya zaidi ya milioni 4? Sasa akishakuwa na mtaji ambao usiozidi milioni 4, yule ni mteja wa kitambulisho, maana yake anafanya biashara bure. Migori oye! Mimi ni waombe wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, niliwaagiza mkiwa Dar es Salaam, simamieni hili, simamieni hili, kwa sababu hata vitambulisho saa nyingine hamuvigawi, na saa nyingine mtu mkishampa vitambulisho mnamfuata tena kwenda kuchukua kodi. Ninawaomba, ukiwa umevaa kitambulisho na ulipewa, hakuna kulipa hela yoyote. Mnanielewa? Lakini tatizo lenu ninyi, unavaa kitambulisho halafu unafuatwa unatoa hela. Nani huyu anayewatisha? Mimi si ndio rais? Kuna ile rais zaidi ya mimi Magufuli? Kuna rais zaidi ya Magufuli? Sasa ndiye ninayezungumza. Ukishavaa kitambulisho, uza samaki zako, halafu uone mtu akuja kwa sababu wao ndio wametoa vitambulisho. Na kitambulisho maana yake usilipe chochote mpaka mwaka kesho. Hata akikukuta unauza mchicha asikuulize. Wewe vaa kitambulisho chako. Hata kama unauza kilo 20 za samaki, vaa kitambulisho, hakuna kulipa. Na huyu anayekusanya kodi yuko wapi? Wa hapa. Ni nani huyo? Ni nani huyo anayekusanya kodi hapa? Haya, kauvunje mkataba wake. Umeelewa bana? Kavunje mkataba wake. Huwezi ukawa unaweka watu wa kunyanyasa watu hawa. Hawa watu hawakuninyanyasa mimi, walilipa kura. Ni lazima na mimi nisiwanyanyasa katika utawala wangu. Nenda kavunje mkataba wake. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasimamie hili. Akiwa mbishi, shikeni, weka ndani, akajifunza vizuri huko. Migori oye! Kwa hiyo karekebishe kodi za wananchi wa hapa. Na wanaovaa vitambulisho hakuna kulipa chochote, wameshalipia hicho kitambulisho. Na ndiyo maana nilitoa hivyo vitambulisho. Ndugu zangu wa Tanzania, ukiwa mtaji wako hauzidi milioni 4, ukishavaa kitambulisho hakuna kulipa tena. Kauze mahali popote. Wewe nenda na samaki zako kauzie huko, kauzie huku, kauzie huko, nenda Isimani iji wapi, nenda Iringa, mradi umelivaa kitambulisho hilo. Hakuna wa kukuuliza. Huyo ndiyo mtetezi wenu. Na ndiyo maana niliamua kutoa vitambulisho. Wakina mama msinyanyaswe. Unauza tumchicha pale, leta hapa, lipa 500. Hapana. Ndiyo faida ya hicho kitambulisho. Uwe baba, uwe mama, wewe vaa hicho kitambulisho. Tutaona yule atakaye kupeleka mahakamani na umevaa kitambulisho. Lakini kwa wale wenye mtaji mkubwa zaidi ya milioni 4, wale wanakwenda kulipia TRA. Leseni yao inapigiwa mahesabu kule. Mmenielewa ndugu zangu wa Migori? Migori mmenielewa? Migori safi. Nataka mfanye biashara mtajirike katika kipindi cha awamu ya 5. Ninawashukuru sana, nawashukuru sana viongozi. Mkurugenzi, umeshaelewa bana? Au nakwenda kubadilisha tena? Umeshaelewa, si ndio? Kafanya amendment ya sheria hii. Kawaambie waheshimiwa madiwani nimesema wafanye amendment ili wananchi hawa waishi kwa raha. Jamani, nina mikutano mingine. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Naam, namna hiyo ndivyo ambavyo rais anamaliza kuzungumza na wakazi wa hapa Migori ambao wamepata fursa ya kutoa kero zao na rais akaweza kuzipatia ufafanuzi zaidi.
Hii ni faraja kwa wakazi hawa wa hapa eneo la Migori ambao wengi ni wavuvi na wako hapa wakifanya shughuli mbalimbali za uvuvi. Na kwa namna hiyo ndivyo ambavyo msafara wa rais unaondoka katika eneo hili na kuelekea mbele ambapo pia huenda akakutana na wananchi kama hawa na kuzungumza nao. Jina langu ni Ana Kwambaza. Basi tuendelee kufuatilia matangazo ama ziara hii ya rais ambaye sasa anaelekea Dodoma. Kwaheri.
Naam, basi shukrani sana na Kwambaza kwa matangazo hayo, ambapo rais alikuwa anaongea na wananchi wa eneo la Migori.